Baada ya mashabiki kumtolea povu na matusi King wa Bongo Flava Ali Kiba kabla na baada ya kufuta wimbo wake wa Hela kwenye mtandao wa YouTube siku chache zilizopita, masaa 4 kabla ya kuposti. Msanii huyo alipiga story na baadhi ya vyombo vya habari ambapo kila mmoja alikuwa na hamu ya kujua kwa nini mzee baba alichukua uamuzi huo. Ali alifunguka na kusema kuwa eti ilikuwa siku ya Jumanne ambayo sio siku anayoipenda kurelease ngoma, hivyo basi ilibidi aifute haraka. Lakini ngoma hiyo ya Hela imeachiliwa rasmi siku ya leo, ambapo Ali ameweka wazi kuwa anamwenzi aliyekuwa dansa wake Emmanuel Elias ambaye alishafariki. Leo hiyo hiyo moja Ali ameachilia rasmi bonge la dude lengine, yani ngoma inayoenda kwa jina la Mwambie Sina aliyomshirikisha Chid Kili Kituga na Abdul Kiba, ambayo ameirekodi kwenye lebo yake mpya ya Kings Music. Ngoma hiyo inaonekana kutrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na imepata viewers wengi kwenye mtandao wa YouTube dakika chache tu baada ya kuachiliwa. Mashabiki wa King Kiba wanaonekana kutorudi nyuma na kumpa support kama yote msanii huyo licha ya matusi kibao yaliyowakabili baada ya msanii huyo kufuta wimbo wa Hela, kitendo ambacho kilizifanya timu mbalimbali kuwawashia moto na kuwashambulia timu Kiba kwa maneno ya kejeli. Mchekeshaji Idris Sultan alituma salamu za sikukuu ya kuzaliwa, yani birthday, kwa msanii mwenzake Diamond Platinumz kwa kumuita mume mwenzake, huku pia akitoa baadhi ya maneno ya kashfa kwa wanawake ambao ameshare nao. Katika mtandao wake wa Twitter, Idris alisema kuwa pamoja na yote Diamond akae akijua wanawake anaotembea nao ambayo yeye anatembea nao wamekuwa wakimsimulia baadhi ya mambo waliokuwa wakifanya walipokuwa kwenye mahusiano. Nikinukuu maneno ya Idris Sultan kwa Diamond, alimwambia, "By the way, happy birthday mume mwenzangu kwa nani nani na nani. Pia kwa kukumbuka tu kwa haraka haraka huwa wananihadithiaga, kwa hiyo kaza kamba." Du, si maneno yangu jamani, ni maneno ya Idris. Idris na Diamond waliripotiwa kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja ambaye mwanamke mwenyewe alikuwa ni TZ Sweetheart Wema Sepetu, lakini ilikuja kuvuja tena kuwa Idris amekuwa na mahusiano ya kimapenzi chini ya carpet na mwanadada Line. Licha ya mashabiki wengi kudai kwamba anastahili kuchukua nafasi ya kuwa mrithi wa aliyekuwa star maarufu wa vichekesho nchini Tanzania marehemu Amri Athman, jina maarufu King Majuto, ni msanii wa Bongo Movie, producer na mmiliki wa kampuni ya kuuza movie ya Jerusalem Film ni Jacob Steven. Jacob Steven amejitokeza na kupinga kabisa kauli hiyo. Akipiga story na vyombo vya habari, Jacob Steven yani JB alisema haiwezekani yeye kuwa mrithi wa marehemu Majuto kwa sababu marehemu alikuwa na ladha ya kipekee ya uigizaji na alipenda na watu, hivyo basi ni vigumu kwa yeye kuwa mrithi wake, ila anawaahidi mashabiki wake kuwa atawafurahisha kwa kadri ya uwezo wake katika uigizaji. Mwigizaji maarufu wa filamu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Wastara Juma ameanza rasmi projekti yake inayoitwa Anzia Hapa na Wastara, inayolenga kuongea na wakina mama na watoto ili kujua changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku na kusaidiana nao katika kutafuta suluhu ya changamoto hizo. Hii ni baada ya mwigizaji huyo kuchaguliwa kuwa balozi wa wanawake Afrika kupitia shirika la wanawake na watoto lililopo nchini Sweden, ASOV. Kwenye spoti, moto umewaka uwanjani Old Trafford, watu wanatoleana mapovu, mambo ni fire, timu zimeundwa, machemba msengenyo yanaendelea kupamba moto, vita wenyewe kwa wenyewe imekolea Man United. Unaambiwa hivi basi, bifu la kocha wa Man United Jose Mourinho na kiungo Paul Pogba raia wa Ufaransa si yao pekee, bali imewagawa wachezaji huko kwenye vyumba vya kubadilisha nguo uwanjani Old Trafford. Mourinho alimvua unahodha msaidizi Paul Pogba wiki chache zilizopita mbele ya wachezaji wenzake, tukio ambalo lilimkasirisha sana Pogba, yani mzee baba alimaindi kinoma, na baada ya hapo wawili hao walionekana kwenye uwanja wa mazoezi wakilumbana mbele ya kamera za Sky Sports na kuifanya bifu hiyo kufikia hatua mbaya zaidi. Lakini bwana, bifu haikuishia kwao tu, bali imewagawa wachezaji, ambapo tunaambiwa kuna timu Pogba na timu Mourinho, yani kundi la upande wa mchezaji na kundi la upande wa kocha. Du, kazi kweli kweli. Anthony Martial imeelezwa bayana kuwa yuko upande wa Mfaransa mwenzake Pogba, hasa kutokana na kusakama muda mrefu na Mourinho, huku wachezaji wengine ambapo wanadaiwa kuwa ni timu Pogba ni Ni Eric Bailly, Andreas Pereira, Marcus Rashford, Luke Shaw na hata Mbrazil Fred ambaye ni mgeni Man United. Sasa basi, aliyezua gumzo zaidi ni striker Romelu Lukaku ambaye ni swahiba mkubwa wa Pogba aliyeamua kujiweka pembeni kwenye vita hivi, yani alitupia kikono na kugoma kabisa kuungamana na upande wowote, huku wakongwe kama kina Young, Matic hata Alexis Sanchez wakionekana kujiweka mbali na Pogba, kwa maana hao watakuwa upande wa kocha, yaani timu Mourinho, na imeripotiwa kuwa kocha Mourinho anaweza akafukuzwa kazi mapema wiki ijayo endapo timu yake itapoteza mchezo dhidi ya Newcastle. Asante sana kwa kuitazama Jimbo Stories. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kupata mavibe kama yote. Ulikuwa nami Aisha Ramadhan, kwa heri.